Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, leo tunatambulisha kwenu njia mpya ya nyinyi kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu wiki hii linahoji: je, ni sawa kwa mwanamume kushuhudia mwenza wake akijifungua? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda 0789844484. Narudia 0789844484, na utatozwa gharama za kawaida kabisa. Na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi cha Minibuzz siku ya Alhamisi. Narudia tena swali: je, ni sawa kwa mwanamume kushuhudia mwenza wake akijifungua? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789844484, na gharama zetu ni za kawaida kabisa. Kwa wale ambao ndio wanataka kujua sasa hivi mada yetu ya kwanza ili waongozane vizuri na sisi, hebu waambie.
Hii hapa kusema mimi inakuwa kidogo inasumbua, atanisaidia kumalizia hapa kama nitakosea hapo. Mada yetu ya kwanza inasema hivi: je, jiji la Sadalama imepangika?
Inapangika. Sasa hujaelewa nini hapa?
Sadalama ndio hapa inapotamka hivi.
Dar es Salaam.
Nyie si mmemwelewa?
Cheka, ndio.
Ndio hasa pale.
Anamaanisha nini?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Wanakuelewa.
Ndio nilikuwa bado na wasiwasi hapo.
Tumeshakuzoea. Sio na wasiwasi. Dar es Salaam ni jiji kuu na la kibiashara, na imefikia wakati sasa hivi mpaka watu hudiriki kuita jiji hili ndio uso wa nchi yetu.
Yeah.
Mnakubaliana nao kweli
Ni foleni.
Foleni.
kwamba Dar es Salaam ndio uso wa nchi hii?
Sio Arusha hiyo kweli?
Lazima utapendelea. Pamoja kuwa Dar es Salaam kuna fursa nyingi, lakini pia kuna changamoto ikiwemo ongezeko la idadi ya watu kila mwaka, si ndio jamani? Dar es Salaam sio ya sasa hivi, sio ya mwaka ule.
Ndio.
Lakini pia inasemekana kwamba na inaonekana kwamba Dar es Salaam hauna, mji huu wa Dar es Salaam hauna mpangilio maalum. Ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Ndio Makonda.
namfahamu,
Najua hiyo, nilikutana naye juzi tu hapa.
akaamua akasema kwamba anataka kufanya mji wa Dar es Salaam uwe na mpangilio maalum, mji uwe safi na mzuri ili ulingane na miji mingine ya kibiashara duniani kote, ukae katika ile standard. Sasa labda ningeanza na swali langu dada, kwa mtazamo wako, kwanza unaishi wapi?
Ninaishi Mbezi.
Mbezi Beach, Mbezi ya Kimara?
Mbezi Kimara.
Mbezi ya Kimara. Wewe kwa mtazamo wako unaona Mbezi eneo unalokaa ni eneo la makazi, eneo la biashara, eneo la burudani ama eneo lipi? Kwa mtazamo wako tu.
Kwa mtazamo wangu mimi ninavyokaa Mbezi, ile eneo naona kama la makazi ya watu.
Mama kule nyuma.
Naishi Kibamba. Kibamba eneo letu ni eneo la mchanganyiko. Kuna makazi na biashara. Naposema na biashara, maanake kuna dispensary za mtu binafsi pia ni biashara, kuna shule za watu binafsi pia ni biashara, kuna masheli, kuna maduka ya jumla, so pale ni mchanganyiko.
Biashara na makazi unaweza kuchanganya.
Wewe unaona ni sawa kuwa hivyo?
Ni sawa kulingana na wafanyabiashara wengi wataishi maeneo hayo ya karibu. Hizo maeneo ya biashara hawaendi mbali tena.
Okay. Nimesikia kaka kasema ni sawa kwa kuwa mfanya biashara ataishi hapo kwa karibu, kwa hiyo iwe makazi na biashara.
Nasema ndio. Na biashara iko hapo hapo. Ukigeuka hivi biashara, ukigeuka hivi kunelala.
Na usingizi.
Hata kama pale pembeni kuna nyumba ambayo mtoto labda anasoma
Ndio. Na muziki inalia hapa tu.
disco mpaka asubuhi.
Mtoto anasahau analika cha mkwale.
Lakini ni sawa tu kwa kuwa karibu naye.
Iwe karibu karibu. Ndio.
Tukapate mwanga zaidi kwenye Zamandani.
Kwa manispaa ya Temeke, swala la mipango miji lina changamoto na tuna mambo ambayo tumejipanga kama halmashauri ya manispaa ya Temeke. Changamoto tulizonazo kwa manispaa ya Temeke hasa upande wa mipango miji tumevamiwa sana, pamoja na swala la wingi wa watu. Kwanza tunapata shida kutengeneza mipango miji, kwa mfano miundombinu ya barabara inakuwa ni shida kwa sababu watu wamejenga bila kuangalia mpango. Isitoshe, watu wengine wamejenga hata mabondeni, maeneo ambayo yanaleta mafuriko sana ya maji. Sehemu ya biashara, maeneo ya watu, hilo ni changamoto kwa kweli, kwa sababu tokea mwanzo kwamba miundombinu yani mipango miji haikuwa imeingia vizuri katika eneo hilo.
Watu wakawa wanakuja wanabadilisha vibali. Yaani mtu ana eneo ambalo ameweka makazi, anakuja anabadilisha kibali, anataka makazi na biashara. Kwa hiyo hilo kama sisi ilivyokuwa ni sheria kwamba huwezi ukamzuia mtu akiomba kibali cha ujenzi, huwezi ukamzuia mtu atakapotaka kubadilisha matumizi ya kiwanja chake au matumizi ya eneo lake ambalo pengine lilikuwa ni makazi na sasa anataka aweke biashara. Lakini ni changamoto hivi sasa kwa kweli tumeliona hilo. Kuna maeneo ambalo baa zimeingia maeneo ya watu, kuna maeneo ya kanisa, kanisa mtu ameweza kununua nyumba akaibadilisha muundo akageuza kanisa. Hilo limekuwa ni changamoto. Kama tumeshatenga kwamba eneo hili ni purposely kwa ajili ya biashara hii, mtu akija akabadilisha kwamba anataka kuweka kanisa, hiyo haitakubaliwa kwa sababu maeneo ya kanisa yanajulikana na kwenye orodha ya viwanja vimeorodheshwa kabisa. Mtu anapotaka kununua kiwanja anataka kununua kwa ajili ya ibada, ikiwepo kanisa au msikiti, hawezi kubadili ile eneo ikawa makazi ama akaja kuweka baa. Madhara yako mengi, kwa sababu kama ni jamii, kuna baa jirani, mtoto anasoma pale, anajisomea usiku kwa ajili ya maandalizi ya mtihani, ni kero kwa kweli, ni kero. Hawezi kuconcentrate vizuri katika mambo yake kwa sababu kelele zile za baa, wanaolewa, mziki nini, inaleta athari kubwa. Kama kuna mgonjwa hapo jirani, ni athari sana, yaani haipendezi kwa maendeleo ya watu, haipendezi kwa jamii kabisa.
Haya tumeona za mandani na tunaona pia kwamba watu wanazidi kuendeleza maeneo yao bila ya kujali mpangilio, mpaka tumefikia wakati huu imekuwepo vurugu. Lakini tumemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameamua kuchukua hatua ya kurekebisha mji huu wa Dar es Salaam na kuweka katika sura mpya kabisa.
Ndio.
Lakini je, kwa mtazamo wenu nyinyi mnaona kwamba hizi hatua anataka kuchukua zitafanikiwa?
Mimi kwa mtazamo wangu nahisi itafanikiwa, sababu huyu mkuu wetu wa mkoa akiwa kwamba ni amri watu walioko wote mijini, sababu ukija mitaa ya huku maeneo ya Kibaha huku Kibamba, kuna maeneo mengine ni mapole ambayo hayajaendelezwa. Ikiwezekana viwanja vya huku vikapimwe, watu waliokuwa huku mijini warudi wakae huku, baadaye ili jiji la Dar es Salaam waweze kuliweka katika, I mean kwamba jiji la Dar es Salaam kwa huku mjini maeneo Posta, Kariakoo, huku Sinza, huku Mabibo, kote huku wakajenga nyumba, I mean kwamba nyumba hizo kama za National Housing zilizo kwenye mpangilio, then wakachukua watu wengine wakawapangisha kwa bei ndogo. Watakapopangisha kwa bei ndogo, mi nadhani kidogo itasaidia kuliko watu wakiwa huku huku, kuendeleza jiji itakuwa haitowezekana.
Tatizo kubwa linalokuja ni kwamba watu ambao tayari washajenga inawezekana hawakupata taaluma au elimu nzuri tangu mwanzo. Wazee wetu au baadhi ya watu hawakupata taaluma hiyo, na inawezekana wakawa wengine huenda wamepewa, wamelipwa, lakini huenda hata kizazi hakikujua hilo mpaka wanaondoka wale wazee, tayari serikali inakuja, hawatuliwalipa, wanaondolewa. Wakiondolewa tayari inakuwa ni fundisho kwa wale ambao waliondolewa, lakini wanajiona kama vile wanaonewa. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa, ni changamoto kubwa, japo jambo lolote lazima liwe na changamoto. Anaweza akafanikiwa mkuu wa mkoa pamoja na serikali kulifanya hilo, lakini inahitaji busara na hekima ya hali ya juu sana.
Wakati wewe mzee, labda ulipokuwa unanunua kiwanja chako ulikuwa una uelewa au elimu yoyote kwamba kiwanja ninachokinunua labda cha kitu fulani na mimi nimejenga kitu fulani?
Mimi wakati nanunua kiwanja, nimenunua kiwanja kwa mtu, sio serikalini, ndio nikajenga nyumba. Lakini haya matatizo ya miundombinu ya ujenzi wa Dar es Salaam wametokana na hawa watu wanaoshughulika na mambo ya ardhi. Watu walikuwa wanajenga kiholela nao wanawaacha, hawakupanga vizuri miji kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio sababu nakuta hapa Dar es Salaam waandaaji wa mji mpya kama anavyosema mkuu wa mkoa, kwa hivi sasa ni mapema mno, kwa sababu maofisa wa serikali wa ardhi walikosea, walikuwa wanafumba macho, wanawacha watu wanajenga ovyo ovyo wanapotaka, na hakuna mtu yoyote anayekwenda kumwambia bwana, hapo ujenge hivi, hapo wache barabara. Kwa hiyo watu wamejengea ovyo. Kuna mitaa mingine ukienda huko Walimaua kwa mfano Tandale huko, hata sehemu ya kupita kwenye chochoro huwezi ukapita, watu wamekaa ovyo
Unaweza mzee, unadhania huko kunajengeka kweli huko kwa Alimaua?
Ndio, labda
huko. Sasa kujengeki kwa sababu ni pale pale ni bonde, alafu vile vile watu wamejenga ovyo ovyo. Sasa ukitaka kufanya miundombinu kuna kazi kubwa sana, lakini sio kwa muda mfupi ubadilishe mji wa Dar es Salaam, itakuwa ngumu sana.
Kwa mfano Huu Kibamba sasa hivi kuna makazi watu wengi sana na kumejengeka. Yaani kama wakazi wa Kibamba wawe na soko lao, sio lazima ende Kariakoo. Au kama huko Mwenge wawe na soko lao, sio lazima kwenda Kariakoo. Yaani yale mahitaji muhimu yapatikane I mean
Kwenye maeneo ya tukio.
pale pale katika wakazi wale.
Sasa mna ushauri gani kwa mamlaka husika kwa lengo hili la kurekebisha jiji letu la Dar es Salaam? Eti mzee, nikianza kwako wewe, una ushauri gani kwa mamlaka husika? Kwa sababu hili swala litaendelea, lakini labda ushauri wako ni upi?
Mimi ushauri wangu, marekebisho yanawezekana kabisa, mji huu ukarekebishwa, lakini sio kwa muda mfupi huu. Lakini kama serikali ina nia thabiti ya kutaka kurekebisha, inaweza, kwa sababu serikali yenyewe hiyo ndio iliyoacha watu mpaka wanajenga ovyo ovyo, watu ardhi wamekaa, wanawaangalia watu wanajenga, hawafanyi chochote. Kama wao wangekuwa macho tangu miaka iliyopita, mji huu ungekuwa mzuri. Kwa mfano, nachukua mji kama wa Tanga, alijenga pale Mjerumani, lakini mitaa yake mizuri. Unaanza mtaa huu unaingia baharini, ukianza mpaka baharini.
Tanzania bado kubwa na ina mikoa mikubwa tu na ina mapoli makubwa. Kwa maana ikajenge hiyo mikoa mingine huko sehemu za biashara.
Dar es Salaam, tunaongelea Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam hatoweza, ataonewa mnyonge tu.
We kweli
Na mnyonge ndo atabomolewa.
nasema kweli,
Na akibomolewa mnyonge hatokubali. Sasa kwa ushauri wangu mimi watafute mikoa mingine, sio Dar es Salaam.
Sasa hili jiji la Dar es Salaam ndio jiji kuu na ni jiji ambalo la kibiashara.
Kwa sasa hapa wamechelewa,
Wameshachelewa.
kuleta Arusha.
wameshachelewa.
Eti kaka kweli wamechelewa?
Wamechelewa eneo dogo.
Ni mtazamo walionao na hawezi kupingwa, sababu tuna haki, ndio maana tukawepo hapa tunajadili. Ni sawa kwa sababu lazima tuangalie kama ni viongozi wa serikali waangalie namna gani wataweza kuboresha mji kama huu ili wanaoishi waishi kwa vizuri. Kwa hiyo ni wajibu, hata kama ni sehemu ya mfano Baruti, Ubungo, watenge serikali kama serikali, watenge eneo maalum, hili ni eneo la soko, hili ni eneo la hivi na hivi, ili waweze kuwa pamoja na raia, wasichukie raia serikali yao, kwa sababu kuwaingilia na kuwabomolea tu haraka haraka na kuwatoa kwa nguvu, sawa, mtu anaweza akaondoka akawa hakuridhika, hakusaidika, itakuwa ni sababu pia ya raia kuichukia serikali yao.
Masai, umewasikia?
Nisikia kwa kweli mpaka inanifundisha kitu tena tena sasa, kwamba nikaa nisikilia nikasema, kwa mfano ukisema pale utifue tifue hapa Tandale ya tumbo, watu pale kupanga, mtu akipotea pale, mtoto wako akipotea pale, utatafuta mwezi 10 uoni.
Imekufundisha nini?
Lakini Tanga miji ambayo inasema mzee pale inasema inapangwa, unaambiwa yuko wewe yuko barabara ya ngapi? Barabara ya 22 ama ya 1000,000. Anatwangiwa simu hata posili. Kuna mtoto inaonekana barabara ya 20, unaenda unampata tu.
Ni raha, lakini kuna umuhimu kweli.
Kuna muhimu ya kupanga, ndio
Inabidi tuvumilie mabadiliko jamani. Kaka pale kasema haiwezekani, wanyonge wataonewa.
ndio itafuruga furuga, lakini sio mbaya kwa muda ndogo, alafu baadaye mambo yata.
Lakini pale kaka pale mwingine kasema kwamba wakilipwa hamna tatizo. Mabadiliko ni mazuri. Mpenzi mtazamaji wa Minibuzz, leo tunatambulisha kwenu njia mpya ya nyinyi kushiriki moja kwa moja katika mada zetu kupitia swali la wiki kwa njia ya SMS, ambapo swali letu wiki hii linahoji: je, ni sawa kwa mwanamume kushuhudia mwenza wake akijifungua? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda 0789 844 484. Narudia 0789 844 484, na utatozwa gharama za kawaida kabisa. Na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi cha Minibuzz siku ya Alhamisi. Narudia tena swali: je, ni sawa kwa mwanamume kushuhudia mwenza wake akijifungua? Tuma jibu lako kwa kuandika ndio au hapana kwenda namba 0789 844 484, na gharama zetu ni za kawaida kabisa.